Tumeenda mahali fulani kwenye huduma, tumefika pale, nakwambia tumekutana na baba mwenye nyumba, ni baba mchungaji. Tumefika pale asubuhi, tumeamka tukapiga mswaki, tunamkuta baba ameshika mfagio, yuko kufagia uwanja, amemaliza kaingia kudeki ndani, mama amelala na yuko comfortable, sio kwamba anaumwa, yuko comfortable. Yaani baba amejua mke wangu ni mvivu, hawezi, ni mdhaifu. Sio kwamba amekubaliana na hiyo hali kirahisi. Inawezekana walikaa kikao cha kwanza wawili hawakufika mwafaka, wakakaa kikao wakamwita na mchungaji. Mama akasema nitajitahidi, nitafanya. Waliporudi nyumbani kama juzi, usafi hamna kufanya, ni uvivu ule. Baba akasema haiwezekani, ngoja labda niwaite na wake. Wakaitwa na wake, wakakaa na kikao, labda wako wakajadili, wewe mtoto na wewe, wewe ni mama wa familia, jifunze usafi, acha uvivu, unajua nyumba inapambwa na mwanamke. Hey, hey, hey. Mama akasema mama, nikitoka hapa mimi nakwambia naenda kufanya. Alipofika nyumbani hana pepo, hana majini, lakini alipofika tu nyumbani kalama ya usafi hana. Hivi mnajua kwamba kuna nyumba ukienda zimependeza, waliopamba ni waume zao? Yaani ukifika ndani unakuta kochi iko pale, kativika anapendeza, yaani ya nini? Lakini aliyetengeneza formula ya ramani ndani kupamba ni mume wa familia. Yaani mama anasema, ila mume wangu wewe ni bingwa, unajua kuarrange. Ha, uko vizuri. Mpaka anamsifia. Yule baba sasa alipofika tu amekaa vikao vyote, ikabidi akubaliane kwamba mke wangu hawezi. Ndio maana siku ile mbele za wageni akachukua mfagio, akafagia uwanja. Mbele za wageni akachukua dekio, yupo kudeki sebuleni. Haogopi, ameshajua nina mke huyu. Yeye ndani sasa kile kipawa anacho, ile karama anayo ya usafi, akafanya. Hata ungemcheka akirudi nyumbani kwake atafagia tu. Nakwambia hata akienda kwenye semina ya ndoa kwamba jamani, unajua ndoa za siku hizi mwanamke changamka, wanaume ni moja mitatu. Hey, akirudi nyumbani yeye mwenyewe ndo akasema sawa, lakini kwangu mimi ndo mama. Ndoa inaeleza mwanamke moja mbili tatu. Yeye akirudi nyumbani anasema sawa, ndoa inasema hivyo, lakini kwangu mimi